Magari matatu ambayo ni miongoni mwa magari matano ambayo yamekamatwa na wahalifu hao niliowataja huko kanda ya Ziwa. Hii hapa naikumbuka hii. Hii ni Harrier, ilikuwa nyeupe. Ilikuwa nyeupe na iliibiwa Makongo. Hii Makongo juu. Nyingine ni ile pale na hii hapa. Mbili, moja iko Kinondoni ambayo tutaionyesha wakati itakapokuwa ina uwezo wa kumove, lakini nyingine tumeiacha Mwanza kama nilivyosema, lakini tunakusudia pia kuifuata ili kuileta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutambuliwa, lakini kwa ajili ya kuendelea na kesi mahakamani. Taarifa nyingine, kukamatwa kwa mtandao wa wizi wa magari na magari ya wizi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum linawashikilia watu watano kwa tuhuma za wizi wa magari hapa jijini Dar es Salaam na kwenda kuyauza mikoani. Watuhumiwa hao ni kama wafuatavyo. Wa kwanza ni Atibu Mwinyi, umri wake miaka 35, yeye ni mkazi wa Katoro Geita. Wa pili ni Onesfori Venance Masawe, umri wake miaka 28, yeye ni mkazi wa Kimara. Watatu ni Jabiri Rajabu, umri wake miaka 40, yeye ni mkazi wa Nyamanoro huko Mwanza. Mtuhumiwa wa nne ni Sanford Hezekia, yeye umri wake ni miaka 41, yeye ni mkazi wa Nyakato Mhandu huko Mwanza. Na mtuhumiwa wa tano ni Nasri Saidi mwenye umri wa miaka 44, yeye ni mkazi wa Bushushu Shinyanga. Kikosi hiki kilikuwa yani ni wahalifu ambao wako kwenye mtandao, wako mikoa mingine mbalimbali, wanapotaka kufanya uhalifu wanaitana. Na kama nilivyosema kuna mmoja wa Kimara. Kwa hiyo amekuwa yeye ndiye anawahost hawa, anawapokea. Kisha wapokea, wanaiba gari, wanazipeleka mikoani kwa ajili ya kwenda kuuza huko. Jeshi la Polisi Kanda ya Dar es Salaam katika kipindi kuanzia tarehe 28 wa 5 2020 hadi 20 mwezi wa 6 2020 lilifanya operation na linaendelea na operation hiyo ya kuwasaka wahalifu wanaojihusisha na wizi wa magari, na katika kuwasaka tuliweza kufanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa hao waliokuwa wanaiba magari hapa Dar es Salaam na kuyasafirisha hadi mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Geita na kwenda kuyauza huko. Watuhumiwa hao walioweza kukamatwa na waliweza kukamatwa na magari yafuatayo. Gari la kwanza ni namba T 425 DQE Toyota Kluger. La pili ni namba T 162 DBU, nayo ni Toyota Harrier. Ya tatu ni namba T 423 CFF Toyota Noah. Gari ya nne ni namba T 761 CVL Toyota Town, na ya tano ni T 999 DDF Toyota IST. Magari haya yote katika nyakati tofauti yaliibiwa hapa jijini Dar es Salaam na kupelekwa mikoa niliyoitaja. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na wanaendelea kutoa ushirikiano. Mara baada ya kukamilika kwa mahojiano na upelelezi wa kesi hizi, wahusika watapelekwa mahakamani baada ya jalada kuandaliwa na kwenda kwa Wakili wa serikali wa kanda kwa ajili ya kulipitia na kisha kuandaa chaji au kutoa maelekezo mengineyo. Niendelee kwanza kuwapongeza wananchi wote wa Dar es Salaam ambao wanaendelea kutupa ushirikiano. Haikuwa kazi nyepesi kuyafuatilia ya magari, tumezunguka mikoa mingi, lakini kisha tulipopata taarifa sahihi ya kuwepo kwa mtandao huu tumefanikiwa kuyapata magari haya matano kama nilivyo yaelezea hapo juu. Lakini niwaombe wananchi waendelee kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwetu ili tuzishughulikie kwa wakati kabla wahusika hawajaleta madhara kwa maisha ya watu na mali.